Mungu kunipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu hii na mbele yenu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametupa upendeleo kama wenzangu na viongozi mbalimbali walivyotangulia kusema, tumekuwa na siku leo na hisi siku ya 8 kujifunza. Bwana asifiwe. Lakini sambamba na hilo, kwa wale ambao hawakuwepo, nitumie nafasi hiyo, tuna vitabu. Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu. Mwaka jana nimetoa kitabu cha pili na kimekuwa baraka sana maeneo mengi. Kimoja cha kwanza ni 5,000, cha pili 6,000, bei ni sawa na bure. Haleluya. Na niwaambie watu wa Mungu na niwatie moyo wale waliohudhuria semina na wale ambao hawajahudhuria ni washauri. Unajua, wakati tuko chuoni kuna kauli moja tuwaga tunaambiwa, wanasema no research no right to speak. Yaani hujafanya uchunguzi huruhusiwi kuongea. Kwenye kanuni za kitaaluma, si kama niko sahihi sana, ukimkuta profesa, yani aliye na elimu kiwango cha profesa, na ukamkuta daktari, daktari hawezi kumkosoa profesa hata kama profesa alisema uongo. Sijui kama niko sahihi sana, waliosoma soma wanaelewa hizo kanuni. Sasa kwenye ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo, kiwango chako cha maarifa ndio kiwango chako cha kuumiliki ulimwengu wa roho. Na tatizo kubwa tulilonalo, watoto wengi wa Mungu hawana ufahamu wa mambo ya rohoni, hawana ufahamu wa Mungu wanayemtumikia. Wanachojua wao ni kuomba. Hata ukimkuta kwenye maombi kumuuliza unaomba nini, haelewi. Anaomba tu, anaomba, akitoka hapo. Kwa maana tumembeba Kristo asiye na udhihirisho kwenye maisha yetu. Yaani leo mtu anaenda kwa mganga ana matokeo makubwa kuliko sisi tunayemwabudu Yesu Kristo, na tunajitangaza kwamba Yesu wetu ana nguvu kuliko miungu mingine. Mimi ufeki wa namna hii nilikataa kwenye maisha yangu. Haleluya. Lakini Mungu kukujibu pia inategemeana na kiwango chako cha ufahamu. Juzi tulipata kitu kimoja cha kuandika kwenye katuni zetu. Baba Mzee Mkira alitupa akasema, unaomba mambo ya kikubwa akati akili yako bado ya kitoto. Yaani unaomba mtaji mkubwa, akili yako ni ya kitoto. Biblia inasema kama sijakosea kwenye Wagalatia, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingali ni bwana wa vyote. Kuna rafiki yangu mmoja akasema ni aheri ya mtumwa. Akasema nikiwa na binti yangu wa kazi nikampa hela akanunue mboga, anaweza akajibana akabakiza hata 100 ya kuiba. Akasema mtoto ukimpa 10,000 anaweza kununua pipi yote. Yaani ukimletea mtoto milioni 1 ukampa na pipi, ana uwezo wa kuchagua pipi akaacha milioni. Uongo, watu wa Mungu. Sasa kitu gani kinakutoa kwenye kiwango cha utoto? Hichi kitu Paulo ameeleza sana, ni ufahamu wako au maarifa ulionayo juu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Haitoshi tu kusifu hapa, haitoshi kuabudu tu, haitoshi kufika Jumapili. Siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja ninao kwenye kompyuta yangu. Kuna jamaa mmoja aliokoka, alikuwa mchawi mkubwa sana. Alikuwa anaeleza namna alivyokuwa anapanda ngazi. Anasema nilikuwa nasoma, nilishangaa, wanasema uchawi una kitabu na kuna kurasa nyingi kuliko unavyofikiri. Anasema nilikuwa nasoma kila kitu ninachotaka kufanya, naenda kusoma. Alafu anasema kuwaloga walokole huwa tunasoma. Sasa huyo mlokole anayesoma aje alogwe, yeye hana hata maarifa. Na ndio maana tuna maombi mengi, mengine hayatakiwi uombe, mengine ni ufahamu wako. Naambiaga watu, ukiona umekaa mahali kwenye eneo kwa muda mrefu, tatizo haliondoki, cheki ufahamu wako juu ya hilo eneo. Haleluya. Kuna makipindi nilikuwa naombea jambo fulani, nikaomba nalo muda mrefu, Mungu akaniambia hauna maarifa sahihi juu ya hili eneo. Ukiwa na maarifa, ukisoma Zaburi 119 mstari wa 130 anasema kufafanusha maandiko kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Unaelewa maana ya kufafanusha maandiko kwa tia nuru? Maana yake unapofafanusha maandiko, unaposoma na kuyafafanusha, nuru inaingia ndani. Kama nuru inaingia ndani, kama kuna giza ndani linakimbia lenyewe, hautaliambia giza ondoka.
Kuna wakati utaweza kuanguka pepo limeikuvamia. Amen. Sio wote wanaoanguka ni mapepo, lakini kitu gani nachotaka kuambia, pepo anapenda ujinga, kwa sababu sio anapenda, ndio kanuni ya kiroho. Tumesema kufafanusha maandiko kwa tia nuru. Kwa hiyo anakaa mahali pa giza, mahali palipo na ufahamu, ambapo hapana ufahamu pana giza, pepo anakaa hapo na atawatesa ukoo wenu wote. Nawaambiaga watu, shida yoyote au changamoto yoyote usipoweza kuimaliza wewe, watoto wako wataishi. Ukiona kuna hali ya umaskini ambayo huikati mzizi wewe, watoto wako wataishi na vizazi vyao. Kwa lazima kuna vitu vingine uamue kwamba mimi navikata na navunja mpaka huu. Haleluya, haleluya. Natamani tafakari neno la Mungu kutoka Zaburi 91. Zaburi 91 kuanzia 14 nasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya. Kwenye hii mistari kuna vitu viwili tu ambavyo nimetamani tuviangalie siku ya leo. Kwenye hii mistari unakutana na jambo moja la kwanza ambalo limezungumzwa. Anasema Tulijifunza toka siku ya kwanza, ulimwengu wa roho unaongozwa kwa kanuni. Bwana asifiwe. Kama amesema ukimwita anakuja, maana yake haujamuita haji, hata kama una shida za kutaka kufa. Haleluya, haleluya. Kuna wale wenzetu wa upande wa pili, saa 11 unasikia wameomba. Wengine they are very serious. Hivi unajua kuna wakati hata giza wanafunga kwa ajili ya kumshambulia Mkristo. Kristo kufunga tu masaa 12 kwake ni mtihani mkubwa. Mkristo kutenga dakika 5 aombe, au amefika ofisini kwake kukaa tu hivi aombee ile ofisi ni mtihani. Na tulijifunza kuishi fake life, unaishi maisha ya watu. Unafika pale sasa hivi nikiomba utanionaje? Mimi ofisini kwangu nikiingia mezani kwangu na Biblia, japo kwa ameshaniibia mpaka mara mbili. Kiweka nakuta imeibiwa. Ambia fresh, nikiiba sinaiba neno la Mungu. Lakini ikifika asubuhi, kabla sijaendelea na majukumu yangu, nasoma neno au nasikiliza neno. Lakini baada ya hapo nyumbani nimeshaamka saa 9, saa 10 nimeomba, nimeiamuru. Ndio maana kwenye Ayubu anasema umeamuru mapambazuko yako. Jamani, siku huwa tunaiamuru asubuhi. Nimekuwa nashuhudia kwenye hii madhabahu na niko madhabahu. Mimi huwa napanga hata leo nipate shilingi ngapi. Nikiamka sina hela pia inisumbuaga. Ila nasema Mungu, leo na shida ya 1, 2, 3. Kama nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, nahitaji kuwa navyo. Wewe nikishuhudia hapa unahisi nadanganya. Wewe unahisi nadanganya kwa sababu huna nguvu za Mungu ndani yako, hauna maarifa ya manipulate ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na kwenye ile Mithali 24 mstari wa 5 anasema mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Kwa uwezo unaongezeka kwa maarifa, unaongezeka kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Jamani, tutoke kule kwa kuishi Ukristo bandia, kuishi Ukristo usio na matokeo. Huko mahali watu wanakuonea bila utaratibu. Hatuna maana kwamba tunafanya fujo, lakini mtu asikutoe kwenye nafasi yako kienyeji. Unasubiri nabii aje akutamkie. Nabii mwenyewe ana mambo yake. Kwani yeye sio mwanadamu? Siku hizi watumishi tumerahisisha mambo, tunawapa maji tu, tunatembea nao kwenye vipochi. Kiamka. Yesu mwenyewe hakuwa anajipulizia maji. Jamani, au mmesoma kuna mahali Yesu alikuwa anajipulizia maji? Biblia inasema akaamka asubuhi kabla usiku haujaisha, akajitenga akaenda kuomba. Mara akaagana na makutano, akajitenga akaenda kuomba. Mara akapanda mlimani akaomba usiku kucha. Ndio unakutana na hizo habari, ukutani na kachupa anajipulizia. Wewe leo unabadilishiwa maisha hivi, unatengenezewa mteremko, na Wakristo hivi wanapenda mteremko, eti tumaji piu piu. Kweli shetani aogope maji? Unaleta utani mtu wa Mungu. Wewe naomba usimame.
Akatusaidia tukawe watendaji wa neno.